Taarifa maalum ya mafanikio ambayo tumeweza kuyapata kwa kipindi cha kuanzia tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2021 mpaka leo hii. Na taarifa hii inafuatia taharuki ambayo imejitokeza katika jiji letu la Dar es Salaam kwa matukio ya kihalifu ambayo yametokea. Na kimsingi kufuatia matukio hayo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limejikita katika operesheni mahususi za kupambana na uhalifu na wahalifu hawa ili kuweza kurudisha hali ya usalama na amani katika jiji la Dar es Salaam, hivyo basi kuruhusu wananchi wetu kuendelea na shughuli zao bila woga wowote ule. Sasa kwa kuanzia, napenda niwape mafanikio ambayo tumeyapata hivi karibuni kwa siku hizi nilizozitaja kuanzia tarehe 21 mwezi wa 5. Kwanza, Jeshi la Polisi Kanda Maalum limefanikiwa kukamata bunduki moja aina ya pump action. Bunduki hii imekamatwa kufuatia kukamatwa wahalifu watano ambao walijihusisha na uhalifu maeneo ya Mbweni Mpiji tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2021, ambapo walivamia kwenye lindo moja ambalo linalindwa na askari wa Suma JKT, na wakiwa na mapanga na marungu waliwajeruhi askari hao na wakafanikiwa kuwapora bunduki moja aina ya pump action ikiwa na risasi 5. Na tumewakamata watu hawa tarehe 21 mwezi wa 5 wakiwa wameificha bunduki hii maeneo ya Mwasonga kule Kigamboni, wameificha chini ya ardhi ikiwa imebakiwa na risasi moja, ambayo ina maana wamekuwa wakitumia bunduki hii katika uhalifu, na ndio maana wameweza kutumia risasi 4 na kubakiza moja. Bunduki nayoiongea ni hii hapa. Hii ni bunduki ambayo imekuwa ikimilikiwa na kampuni ya ulinzi ya Suma JKT, na bunduki hii inaitwa pump action. Hii ni shotgun ambayo iliporwa na majambazi kwenye lindo ambalo lilikuwa kule Mbweni Mpiji na kuwajeruhi askari wale wa Suma JKT. Na kama nilivyosema, tumefanikiwa kuipata ikiwa ni nzima, ikiwa ina risasi moja na majambazi watano tuko nao, na hatua za kisheria dhidi yao zinaendelea. Jeshi la Polisi pia limewakamata majambazi wengine watano katika tuhuma mbalimbali, lakini majambazi hawa wakati tunawakamata, tuliwakamata kwa tuhuma za mauaji ambayo waliyafanya hapo maeneo ya Mikocheni siku ya tarehe 8 mwezi wa 5. Walivamia baa moja majira saa 8 usiku ambayo ilikuwa ikilindwa na mlinzi anaitwa Regan Sylvester. Baa hii ambayo inaitwa Imbizo iko maeneo ya Mikocheni, na walimvamia mlinzi yule ili watekeleze adhima yao ya wizi. Walimkata kata mapanga yule mlinzi na hatimaye alifariki dunia, na wakaiba vitu vya kawaida sana kama television, ving'amuzi kutoka kwenye baa hiyo. Lakini watu hawa hawa watano siku moja kabla ya tarehe 8 mwezi wa 5 walivamia kwenye kituo cha mafuta kilichoko Mabwepande kinaitwa Maxons, pamoja na nyumba kadhaa za raia maeneo ya jirani pale. Waliwapiga walinzi wa kituo hicho cha mafuta pamoja na wale pump attendant na wakafanikiwa kupora jumla shilingi 2,440,000 na bunduki moja aina ya shotgun. Na vile vile waliingia kwenye baadhi ya nyumba za wananchi wakavunja milango na wakapora fedha na vitu vingine vya thamani kama television, laptop na vitu kama hivyo. Watuhumiwa wote watano tumewakamata na sasa hivi tuko mbioni kuipata silaha ile ambayo ni aina ya shotgun. Yeyote aliyo nayo asidhani ni mjanja. Katika tukio jingine ambalo tumeweza kufanikiwa kwa kipindi hiki kifupi cha kuanzia tarehe 21 mwezi wa 5 ni kupatikana kwa magari 4 na pikipiki moja ambayo yaliibwa katika mikoa ya Ilala na Kinondoni. Magari haya ambayo ni aina ya IST, magari mawili Toyota Mark II Grande gari moja pamoja na gari moja aina ya Nadia pamoja na pikipiki moja ambayo iliporwa hapa mjini hivi karibuni na ikakimbizwa kwenda kufanya kazi za bodaboda maeneo ya Gairo. Tumeifata mpaka Gairo siku ya tarehe 22. Tunachotaka kusema hapa, ukiiba Dar es Salaam hauko salama. Si tu kwenda Gairo, hata ukivuka mipaka nchi hii hauko salama. Tunataka kuhakikishia wananchi wa Dar es Salaam mali zao zi salama na uhai wao una thamani kubwa na uko salama. Hii ninaisema tu ya pikipiki ili kuonyesha seriousness tulionayo. Kukimbia haikusaidii. Lakini pia katika tukio jingine, kuna watu ni maarufu sana kwa uvunjaji wa nyumba hapa mjini. Hawa ni majambazi ambao wanavunja nyumba na kuiba, lakini wakiwa na silaha za aina mbalimbali, hususani mapanga, marungu, visu na vitu kama hivyo. Sasa hawa watuhumiwa watano siku ya tarehe 23 mwezi wa 5 maeneo ya Mikocheni walivamia nyumba ya bwana aitwaye Daudi Ramadhani, wakavunja, wakaingia ndani na kupora vitu vingi vingi kama television, walipora laptop mbili, walipora mikufu ya dhahabu, walipora iPad pamoja na fedha, huku wakiwa wanawatishia wakazi wa nyumba hiyo kwa kutumia mapanga. Lakini siku hiyo hiyo ya tarehe 24, kwa sababu tukio lilitokea usiku wa manane, siku ya tarehe 24 watuhumiwa wote walikwisha kukamatwa, mali zote walizokuiba zimekamatwa na tunazo. Hii tunataka kuwathibitishia wananchi wa Dar es Salaam ni namna gani tunataka kuhakikisha usalama wao na usalama wa mali yao unathaminiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika tukio jingine, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watuhumiwa sita maarufu kwa tuhuma za uvunjaji. Watuhumiwa hawa nao wamekamatwa ndani ya siku hizi chache nilizokuambia kuanzia tarehe 21. Hawa wamekuwa wakifanya uvunjaji mkubwa katika maduka maeneo ya Kariakoo, lakini wamekuwa wakivunja ofisi maeneo hayo hayo ya Kariakoo. Lakini katika mahojiano tumegundua watuhumiwa hawa wamefanya uhalifu huu katika mikoa ya Kilimanjaro, mikoa ya Arusha, Dodoma na mingine. Na watuhumiwa hawa wamekuwa na tabia ya kuingia hasa kwenye maduka ya watu wageni wa Asia, Wahindi, wa China na vinginevyo, na wanapoingia kule huwatisha kwa kutumia masilaha ya kienyeji na vile vile kupora fedha na vitu vinginevyo vya thamani. Watuhumiwa hawa wako chini ya ulinzi na wakati wowote upelelezi utakapokamilika watafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Kimsingi, Jeshi la Polisi linatoa onyo kali sana kwa watuhumiwa wote ambao wanadhani wanaweza kutikisa serikali. Haijawahi kutokea mhalifu akashindana na serikali na akashinda. Haijawahi kutokea mhalifu akashindana na serikali na akashinda. Kitu pekee tunachoweza kuwaambia ni kwamba wakae chonjo saa mbaya. Wakae chonjo saa mbaya. Na kitu kingine tunaweza kuwaambia, wasijaribu kupima kina cha maji. Miguu yao ni mifupi sana, hawawezi kupima kina cha maji na wakakifahamu. Kina hiki ni kirefu sana. Lakini vile vile kama ilivyokwisha kuelezwa, hawa watu waelekezwe, wamekwisha elekezwa wasalimishe silaha. Kumiliki silaha kinyume cha sheria ni kosa la jinai, hata kama hujaifanyia uhalifu wowote. Kumiliki silaha kinyume, kusimiliki silaha ni kosa kinyume cha sheria. Sasa ili tupate silaha hiyo kutoka kwako, madhara yake ni makubwa sana, kwa sababu kama unamiliki silaha tunaamini we ni mpiganaji.
Sasa kama we ni mpiganaji, we ni mpiganaji haramu, na ili tupate silaha yako gharama yake ni kubwa sana kwako, kwa sababu kwanza tunaamini huna mafunzo yoyote, kwa hiyo huna jinsi unaweza kupambana na jeshi la polisi na ukafanikiwa. Tunawaonya wale wote wanaotaka kucheza na serikali, wale wote wanaotaka kuchezea jeshi la polisi, wajitathmini kwanza, wajitathmini kwanza, alafu ndio wafikirie, je, waendelee ama waache. Na kitu kibaya ni kwamba wakati tunatoa maonyo haya, wakati tunahakikisha kwamba tuna juhudi kubwa za kuweka usalama wa watu na mali zao, bado kuna watu wanaendelea kuchokonoa chokonoa vitu kwa kuendeleza uhalifu. Tunawaambia kaa chonjo, saa mbaya. Asanteni sana.